Haleluya! Ni siku ya tumaini jipya tena, siku ambayo ameifanya Mungu wa Eliya. Tupo madhabahuni hapa kwa Mungu wa Eliya. Hapa sisi ndio nyumbani kwetu tunapopatia tumaini. Hata kama wanadamu wakikuacha, wakakutenga, tumaini letu sisi tunalipata kwa Mungu wa Eliya. Madhabahuni. Madhabahu ni kila kitu. Madhabahu ni kila kitu. Tumaini letu sisi tumeliweka kwa Mungu wa Eliya, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni jana, leo na hata milele. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, anatosha, anaweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, kwa maana yeye ni jana, leo na hata milele. Kuna mazingira unaweza ukakutana nayo, ni kwa sababu tu una madhabahu yenye nguvu. Mwanadamu, tafuta madhabahu yenye nguvu. Kwenye maisha yako lazima uwe na madhabahu. Madhabahu ambayo itakupa tumaini hata kama umepoteza tumaini. Madhabahu ambayo itakupa tumaini jipya tena. Tasoma kitabu cha Isaya 38 mstari kuanzia wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa karibu na kufa. Nabii Isaya mwana wa Amozi akamwendea mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Hezekia alikuwa na madhabahu. Kiongozi wa Hezekia alikuwa ni nabii Isaya. Alimwamini kama jinsi Biblia inavyosema kwenye Nyakati wa Pili 20:20, mwaminini Mungu msibitike, waaminini manabii zake mfanikiwe. Hezekia alijua neno la Isaya ni amina na kweli. Ni kweli wewe umepoteza tumaini. Mchungaji wako analo tumaini lako? Nabii wako analo tumaini lako? Kiongozi wako analo tumaini lako? Si tumaini letu tumeliweka kwa Mungu wa Eliya. Tumewekeza kwenye neno la Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi. Mungu anasema na sisi. Wakristo wengi leo hawasomi Biblia. Wanajua wanakotoka lakini wanakokwenda hawajui. Wamepoteza tumaini, mioyo yao imeinama, hawana chochote cha kujivunia. Tafuta tumaini kwenye madhabahu ya utakaso. Tafuta tumaini kwa wacha Mungu, kwa watu wa Mungu. Basi Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Ni mfalme, alikuwa na uwezo wa kukusanya madaktari nchi nzima, alikuwa na uwezo wa kwenda kutibiwa nchi yoyote, lakini kwa kuwa tu tumaini lake lilikuwa kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tumaini lako weka kwa Mungu. Acha kuwekea wanadamu tumaini. Acha kuweka tumaini lako kwenye vitu. Vitu vinapita ila tumaini halipiti. Yesu Kristo ndiye tumaini la kweli. Yeye ndo anayetupa tumaini. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu. Hezekia alilia kwa uchungu. Tunajifunza nini kwa Hezekia? Akutumaini mali, akutumaini cheo, lakini alimtumaini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Alijua kabisa yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka. Ni Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda kwa Hezekia, hata kwako wewe ambao unanitazama. Ni kweli hauna kukusaidia, ni kweli hauna kukutetea. Umepata kesi, hauna kukusaidia, hakuna kukutetea. Unawaza ni nani atakusaidia? Umefukuzwa kazi, hujui kodi ya nyumba utalipaje, hujui nyumba yako utaimalizaje, yaani hujui utaishije, watoto wako utawasomeshaje. Lipo tumaini jipya tena. Ni siku ya tumaini jipya, ni wakati wa tumaini jipya, ni mwezi wa tumaini jipya, ni mwaka wa tumaini jipya. Mungu alikutoa kwenye tumbo la mama, Akakuhifadhi, akakuepusha na vifo vya utotoni. Yeye ndo anayo maisha yako. Yesu Kristo akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya maisha yako hapa duniani kama huko mbinguni. Ni kweli unaishi maisha ya kuungaunga, maisha yasiyoeleweka. Mwambie Mungu akubadilishie maisha. Mwambie Mungu akusaidie. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Yeye ni mwenye mamlaka, hawezi kukuacha. Anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje. Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulala mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli ni Yesu Kristo. Ni kweli aliacha utukufu, akaacha enzi, akaja hapa duniani kwa ajili yetu. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wakati una vitu ulikuwa unaonekana ni wa thamani. Leo kwako vitu vimeisha, pesa zimeisha, kazi hauna, una chochote, umeonekana takataka mbele ya wanadamu, umeonekana hufai. Kujiua sio jibu la maisha yako. Kukimbia familia sio jibu la maisha yako. Kuhama mkoa sio jibu la maisha yako. Tumaini lako la kweli linatoka kwa Yesu Kristo. Tumaini lako la kweli linatoka kwa Mungu Roho Mtakatifu. Tumaini lako la kweli linatoka kwa Mungu Baba. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia zake na arejee kwa Mungu wetu, naye atamrehemu. Mungu wa Eliya ni Mungu wa rehema. Hezekia alipougua akageukia ukuta. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15. Hezekia aliongezewa siku za kuishi. Hata kama leo unaishi kwa kutumia dawa, hata kama leo umepoteza tumaini, pokea tumaini jipya. Pokea tumaini jipya. Mtoto wa Mungu, pokea tumaini jipya. Mungu alikuvusha siku ya mtihani ule. Mungu alikuvusha siku ya ndoa yako. Mungu alikuvusha siku unatafuta kazi. Unadhani amezeeka? Mungu yeye ni tajiri. Hata kama amekuachisha kazi, umefukuzwa kazi, kazi zipo nyingi. Mwambie mwenye kazi akupe kazi. Rudi kanisani. Mwambie Mungu akupe kazi. Nenda kwa kiongozi wako wa kiroho. Ni kweli ni mchungaji, lakini kuna sehemu huwezi kufika. Shirikiana na askofu wako. Shirikiana na viongozi wenzako. Wewe kwa kuwa ni mchungaji hutaki kuambiwa ukweli. Wewe kwa kuwa ni baba mwenye mji hutaki kuambiwa ukweli. Kaa na familia yako. Rudisha amani. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na haki, na utauwa, na utakatifu. Tafuta amani, inatafutwa. Leo unaiona bunduki, unaona kirungu, unaona mabomu, unaona silaha za kila aina, unaona kuta ndefu juu wanapitisha umeme. Wanatafuta amani, ulinzi, amani. Ona maisha yako yalivyopotea, ona mali zako zilivyoteketea. Unawaza kujiua. Kujiua sio jibu. Unadhani leo ukifa utaenda wapi? Si wafu wamsifu Bwana. Hebu rudi kwenye kuimba, rudi kwenye kuomba, rudi kwenye utoaji, rudi kazini. Usifanye kitu kwa kubembelezwa. Maisha tunategemeana, maisha yanategemeana. Wewe ni mwanadamu, mwanadamu anapita. Ipo siku utapita, lakini sio ujipitishe wewe, acha Mungu akupitishe. Tasoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 6 Nitaanzia mstari wa 9. Na nilipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Acha kuliacha neno la Mungu. Ulikuwa unahubiri, ulikuwa unashuhudia, ulikuwa unaomba, leo unaacha neno la Mungu. Lipo tumaini jipya tena ndani ya neno. Lipo tumaini jipya tena. Usipoteze matumaini. Ni wakati wa matumaini. Ni mwezi wa matumaini. Ni wiki la matumaini. Ni mwaka wa matumaini. Mungu hajakusahau. Kikombe chako kimefurika. Hakika wema na fadhili vinakufuata. Hizi hapo zipokee kwa jina la Yesu. Na nilipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu. Sisi nguvu zetu zinatoka madhabahuni. Na hata tukiondoka duniani tutakwenda kuishi madhabahuni. Na nilipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Acha kuogopa vita. Lipo tumaini jipya tena. Jioni ya leo, hii siku ya leo, pokea tumaini jipya kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye familia yako. Pokea tumaini jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake. Anipige nikupige. Vita vilianzia mbinguni, vita vilianzia ofisini kwako. Acha kuogopa vita. Shetani alileta vurugu mbinguni, alishindwa kuleta vurugu kwenye ndoa yako. Muombe Mungu, yeye ambaye hatufai kushinda. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote. Maisha yako wewe unaoishi sio ya kwako, Shetani kakudanganya. Pokea tumaini jipya. Acha kupoteza tumaini kwenye maisha yako. Acha kupoteza tumaini kwenye maisha yako. Acha kupoteza tumaini kwenye ndoa yako. Acha kupoteza tumaini kwa watoto wako. Mungu amekupa watu, watumie hao watu. Shirikiana nao vizuri. Hapo ofisini tafuta kuwa na amani. Usiogope mazingira. Usiogope mazingira. Usiogope changamoto. Siku zote Mungu hampi mali mtu mjinga, kwa sababu ataziharibu. Biblia inasema kwamba tumia akili yako ipasavyo. Tumia akili yako ipasavyo. Pokea tumaini jipya. Ni kweli umekata tamaa, huoni hata faida ya kusoma. Pokea tumaini jipya tena kwa jina la Yesu. Mungu Eliya akutetee, Mungu Eliya akushindie. Inamisha kichwa chako nikuombee mtazamaji. Jioni ya leo Mungu Eliya akuletee tumaini jipya. Hii siku ya leo Mungu Eliya akuletee tumaini jipya. Mungu Eliya, ninamsogeza mtu huyu anayenitazama, anayeniamini, namsogeza mikononi mwako e Bwana. Tazama, yeye ni kazi ya mikono yako, yeye ni kondoo malisho yako e Bwana. Mungu ulimtuma Isaya apeleke ujumbe, nami nimemletea mtu huyu ujumbe, nimempa e Bwana. Baba, neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako zikaonekane, zikajidhihirishe juu ya maisha yake. Usimwache kwa sababu ya ndoa yake, usimwache kwa sababu ya masomo yake, usimwache kwa sababu ya afya yake. Baba, mpe tumaini jipya tena kwenye ndoa, mpe tumaini jipya tena kwenye biashara, kazini, mpe tumaini jipya tena kwenye afya yake. Mungu, ni kweli anasema ameombewa sana, amezunguka sana, amekosa majibu. Lakini jioni ya leo, hii siku ya leo, ninampa tena jibu lake, jibu la maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia nguvu, uweza, mamlaka wa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu na uweza, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu inayoponya, kwa damu inayoinua, kwa damu inayobariki, kwa damu inayotetea. Maana imeandikwa, Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Baba, mtu huyu ninampa kushinda, maana umesema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Baba wa mbingu na nchi, uliye muumbaji, muumbie mtu huyu tumaini jipya tena. Ni kweli kabisa amepoteza afya, mpe afya yake tena. Ni kweli kabisa amepoteza kazi, mpe kazi tena. Ni kweli kabisa amepoteza mtaji, mpe mtaji tena. Ni kweli kabisa amepoteza maisha, mpe maisha tena. Yesu Kristo, uliye chanzo cha kila kitu, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Ni nani aliye kama wewe, e Bwana? Petro alipogeuka nyuma, akaona mawimbi yanakuja, akapiga yowe, e Bwana, niokoe, maana ninazama. Mungu, tazama mtu huyu anazama, anazama. Nyosha mkono wako Yesu Kristo, nyosha mkono wako Mungu mwenye nguvu, nyosha mkono wako Mungu wa Eliya, ukamwinue tena, ukamwinue tena kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake, kazini kwake, kwa watoto wake, ukamwinue tena. Inua uchumi wake, inua amani yake tena. Amani yako Yesu Kristo ikamhifadhi mtu huyu na ndugu zake na watu wa nyumbani mwake. Baba, mlishe tena, mvishe tena, mpe tumaini jipya tena. Kwenye maombi mpe tumaini jipya tena. Baba wa milele, kwenye neno lako mpe tumaini jipya tena. Ninaachilia baraka kwa mtazamaji huyu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.